Bismillahir Rahmanir Rahim. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Tunaondokea kwenye aya 21 ya Suratul Ghashiya, baada ya Allah kutoa dalili na hoja za kuonyesha uwepo wake na ukubwa wa nguvu zake. Aya hizi kuanzia 21 mpaka mwisho wa sura anatoa maagizo kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam kutekeleza wajibu waliopewa kadiri ya uwezo wake. Unaweza ukapewa jukumu na halafu ukafanya israfu katika kulitekeleza, ukapitiliza mipaka. Sasa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama kaambiwa atekeleze jukumu alilopewa kiasi ya haja. Hajaambiwa walazimishe watu, wala hajaambiwa atumie nguvu kuwaelekeza watu anakotaka. Yeye ni kufikisha ujumbe, alafu waliofikishiwa ujumbe wana hiari yao na wako huru kufanya maamuzi. Kuna mwingine anaweza akaambiwa haki akaifahamu haki, lakini akasema nimeifahamu lakini siitaki, kama alivyofanya Ibilisi na kama walivyofanya wana wa Israeli. Wamesema sami'na wa asaina, masikio maagizo tumeyasikia lakini hatuyataki, tunayakataa. Sasa ikitokezea kesi kama hii kwa aliyepewa jukumu, isimpe pressure. Nimeambiwa hawa watu niwaelekeze, lakini hawataki kuelekea. Kama hawataki, wacha wakugomee wote. Wewe kazi yako uwafikishie ujumbe. Kama ujumbe umefika, wewe huna kosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fadhakkir innama anta mudhakkirun, basi kuwa ni mkumbushaji. Kumbusha, uwakumbushe watu kile ulichotakiwa kuwakumbusha. Wafikishie watu ule ujumbe uliotumwa uwafikishie. Innama anta mudhakkirun, hakika wewe ni mkumbushaji tu, au kwa lugha nyingine wewe ni mfikishaji tu wa ujumbe. Lasta alaihim bimusaitirin, hujawa wewe kwao ni mlazimishaji, hujaambiwa uwalazimishe. Waelekeze kunakotakiwa, watahadharishe na kusikotakiwa. Alafu wao wameumbwa na akili zao timamu, wana macho, masikio, moyo, wanao uwezo wa kufahamu ujumbe na kufanyia maamuzi. Wakiamua kukataa, kukataa kwao hakutokudhuru wewe. Huji kuadhibiwa kwa sababu mbona watu wengine hawakusilimu, mbona watu wengine hawakuamini. Wewe unaweza ukaja ukaadhibiwa au ukawajibishwa kwa nini ujumbe uliotumwa hukuwafikishia. Sasa kama umewafikishia, kazi yako imeisha. Lasta alaihim bimusaitirin, hukuwa wewe ni mlazimishaji, mtenzaji nguvu. Wewe fikisha. Illa man tawalla wa kafar, ila yule ambaye baada ya kufikishiwa huo ujumbe uliofikishwa kwake kaupa mgongo akakufuru. Tawalla, haki imewekwa mbele yake akaipa mgongo, kaikataa. Wakafara, na akakufuru.
Fayuadhibuhu Allahu al'adhaba al-akbar, mtu kama huyu Allah atakuja kumwadhibu adhabu kubwa, na adhabu kubwa ni ya milele ya akhera, motoni. Adhabu ndogo ndogo ni zile zinazotokea hapa duniani za kumshtua mtu kama ana akili atanabahi ajirekebishe, kama Allah alivyosema, falanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari, tutakuwa tunawaonjesha watu hapa duniani adhabu ndogo ndogo, ili kama wana akili ziwasaidie kufahamu ukweli, waseme kama haya ya duniani yako hivi, tunakokwenda itakuwaje? Warudi wafate utaratibu. Ila man tawalla wa kafara fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, ila atakaye panyongo mawaidha na akawa na kibri akakufuru, huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndiyo marejeo yao. Wapo duniani leo wana furaha na maisha, lakini mwisho wa maisha yao ya duniani wanarudi kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, alafu kurudi kwetu sio yameisha, ni jukumu letu kuwahesabia, kuwapa hisabu umri ulioishi, mambo uliyoyafanya, mangapi mazuri, mangapi mabaya, malipo yako yakoje, utayakuta mbele ya safari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma tafsiri ya aya hizi kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fadhakir innama anta mudhakirun, basi kumbusha ewe mtume, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitirin, ukuwa wewe kwao ni mlazimishaji. Maana yake ni kwamba fadhakir, ai maana yake fa'idhhum ya Muhammadun wa khawifuhum. Fa'idhhum, basi kuwa na tabia ya kuwapa mawaidha, wape mawaidha mara kwa mara. Wa khawifuhum, na uwahofishe na shari iliyowakabili huko mbele. Mtu atakayejua ninakokwenda kumbe kubaya, kunahitaji maandalizi, basi atatumia wakati wake kujiandaa. Na yule mwingine anayesema ni uongo mtupu, tunatishana tu, hakuna chochote, atafanya atakavyo, huwezi kumlazimisha. Fa'idhuhum, wape mawaidha ya Muhammadun, ewe Muhammad. Wa khawifuhum, na uwahofishe, waonye na mambo mabaya yaliyowakabili. Wala yuhimmannaka annahum la yanzuruna wala yatafakkarun, wala lisikupe presha, lisiwe ni jambo kubwa kwako likakukosesha raha ukahuzunika, suala la kwamba wao hawaangalii unachowaonyesha wala hawakitii maanani kwa kukizingatia. Unampa mawaidha, hazingatii chochote, anasema jeuri, anafanya ufedhuli. Haya yasikushughulishe, muradi ushamfahamisha mtu ukweli ulivyo, mambo yaliyomkabili hapo mbele, wajibu wako utakuwa umeisha. Huyo mtu keshafikishiwa message, na siku ya hisabu atakuja kuambiwa kwa nini ulifikishiwa ukapuuza. Fa innama anta wa'idhun wa murshidun, kwa hakika jukumu lako si zaidi ya kuwa wewe ni mtu wa kutoa mawaidha, kuwanasihi na kuwaelekeza kwenye haki. Mnachotakiwa hapa kufanya ni hiki, mafanikio yenu yako hapa, salama yenu ni kufuata utaratibu huu. Hii ndo kazi yako. Wahamasishe kadiri iwezekanavyo, wape mawaidha, waelekeze, waonye. Hiyo ndo kazi yako. Lasta alaihim, hukuwa wewe kwao, bimusaitirin au bimusaitirin, inasomeka kwa sadi na kwa sini pia.
Hukuwa wewe kwa watu hawa bimusaitirin, kwamba ni mtu mlazimishaji. Lasta bimusallatin alaihim, wewe kama mtume hukusalitishwa kwao, hukulazimishwa juu yao ya kwamba hawa ukitaka salama yako lazima uhakikishe wamesilimu. Maana ingelikuwa ni hivyo hata yeye angekuwa yuko mashakani. Fikisha ujumbe wangu kwa watu na uhakikishe wote wamesilimu. Kama kutakuwa na watu hawakukuelewa, una maswali ya kujibu, hapo angelikuwa anapaswa kupata presha, lakini hajapewa jukumu kiasi hicho. Yeye ni mtu wa kutoa nasaha, maelekezo, kuwafahamisha watu njia ya sawa, awatoe kwenye viza, awaelekeze kwenye nuru.